Habari na matukio ya kusisimua utapata hapa Mtanashati Media. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Mtanashati Media na pia kutufollow katika kurasa zetu za Facebook na Instagram Mtanashati Media. Connect with us.
Naam, basi ikiwa ni taarifa kwa ufupi kuhusiana na hali ya hewa inayoendelea nchini Tanzania. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imetangaza uwepo wa kimbunga Hidaya karibu na pwani ya nchi yetu ambacho kinatarajiwa kuathiri mifumo ya hali ya hewa ikiwa ni pamoja na kusababisha vipindi vya mvua kubwa na upepo mkali utakaoambatana na mawimbi makubwa ya bahari. Kutokana na uwepo wa tahadhari hiyo, Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania na maanisha TEMESA anawajulisha watumiaji wa vivuko katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Mtwara, Lindi, Pwani ikijumuisha pia visiwa vya Mafia, mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Tanga kwamba kutakuwa na kusimama kwa utoaji wa huduma ya vivuko na maanisha boti zile za baharini katika maeneo hayo ili kujilinda na kuepuka na athari zozote ambazo zinaweza kujitokeza kutokana na kimbunga Hidaya na kusababisha athari kwa watumiaji wa vivuko. TEMESA inaendelea kufuatilia taarifa ya hali ya hewa zinazoendelea kutolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini ili kuhakikisha kwamba abiria wote wanaotumia huduma hizo wanakuwa salama bin msalimina wakati wote. TEMESA pia inaendelea kuwaomba radhi abiria wote kutokana na changamoto husika inayosababishwa na uwepo wa kimbunga hicho na inawakumbusha kuendelea kufuata maelekezo ya mabaharia wote, maelekezo ya mabaharia wakati wote wanapotumia kivuko hicho. Imetolewa na kitengo cha masoko na uhusiano TEMESA tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2024. Basi hiyo ndio taarifa kwa ufupi.
Naam, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, basi kama unavyoona asubuhi na mapema kama ilivyotangazwa na mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania, nazungumzia TMA, kwamba kutakuwa na kimbunga Hidaya ambacho kitakuwa maeneo ya inamaanisha kwamba kitaathiri maeneo ya Pwani, maeneo ya Tanga, maeneo ya Dar es Salaam na Mtwara kwa namna moja au nyingine, kutokana na mgandamizo wa hali ya hewa ambao unaotokana na bahari ya Hindi huko, wataalamu wanaelewa wenyewe. Kwa hiyo asubuhi na mapema upepo mkali umeshaanza kuvuma. Yes, of course. Yeah. Kwa hiyo kuanzia mida fulani ya saa 11 asubuhi hivi kama sio saa 10 mpaka sasa hivi saa 2 kuna upepo unavuma, lakini bado haujaanza kuonyesha athari kubwa, haujaanza bado kuonyesha athari kubwa kwamba kuangusha miti, kuangusha nini, no, lakini upepo umeshaanza kuvuma. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa kwa ufupi, na kwa taarifa zaidi na mengine kuhusiana na yanayojiri na hii hali ya hewa inayoendelea nchini, basi nitaendelea kukujuza. La msingi, endelea kuwa karibu na mimi, endelea kulink na mimi, yes of course, ili tuweze kujulishana yanayojiri. Mimi ni Lee, unaweza ni follow kwa Instagram yangu kama Wins Van Lee. Yes.